Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni zaidi ya moto, mambo yanazidi kunoga, kwani katika kambi la Yanga Morogoro wanakuambia mambo ni mazuri na Yanga inajiandaa vizuri kabisa, tofauti na wenzao ambao tumepata taarifa kwamba huko Afrika Kusini wao wanazidi kuambulia vichapo vya mbwa mwizi, yani vichapo juu ya vichapo, lakini kwa Yanga imezidi kujiandaa vizuri, na wanasema hii leo imechezwa mechi kati ya Yanga dhidi ya MARO United ambao ni combination kombania ya wachezaji wengi, ni timu mpya inayoundwa lakini ikiwa imesheheni wachezaji wengi sana wa ligi kuu Tanzania na ambao wameweza kucheza pia kama mafanikio katika ligi za Tanzania. Kama unavyojua Yanga haitaki mbwembwe, imeweza kujipigia tu, na haya ni magoli yote tunayokuletea leo ambayo yamefungwa leo na wachezaji wa Yanga. Goli la kwanza limefungwa na mchezaji aliyesajiliwa kutoka Lipuli FC, yani beki leo kafungua lango. Huyu mchezaji anaitwa Ali Sonso. Ali Sonso ameweza kupiga goli la kwanza kwa njia ya kichwa, yani alipasiwa cross akaiunganisha kwa kichwa. Hii inaonyesha kabisa Yanga itakuwa na wachezaji ambao wanaweza kuunganisha cross mnamo dakika ya 11. Naam, wa pili alikuwa ni Sadney Urikhob kutoka Namibia. Huyu ameweza kufunga goli, ameweza kuifungia timu yake ya Yanga goli mnamo dakika ya 22 ya mchezo. Naam, mchezaji huyo mwingine aliyeweza kufanya makubwa leo ni mchezaji Maybe ni Kalengo kutoka Zambia ambaye amesajiliwa kutoka timu ya Zesco United na kuweza kufunga goli lake la tatu na la kwanza kwake lilikuwa mnamo dakika ya 33, huku dakika ya 65 ya mchezo pia akifunga goli lake. Hii kumthibitishia kwamba katika mechi mbili alizocheza ameondoka na jumla ya magoli matano, kwamba kuonesha kabisa kwamba wao ni miongoni mwa mastriker au striking force ambayo Yanga inajivunia msimu huu. Na haya ndiyo magoli yote tuliyokuletea. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.